Vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. This is just like a person who's anaongea akiwa na heavy breath. Umewahi kuomba maombi unasema e Mungu wangu? Yale maombi huwezi kusema e Mungu wangu. E Mungu wangu. You see that passion. Umewahi kukutana na mume akiwa anampenda mke wake, akiwa katika mazingira ya mapenzi, aongei anyhow. Mke wangu, I love you. I love you. I love you so much. You see that passion. You see that aura of love. Unasikia ile atmosphere ya mapenzi iko ndani ya mume au iko ndani ya mke. Alafu the way anavyoongea, you feel it all over. Unajisikia mpaka kwenye mifupa inasumka. Yeah. The same passion ilikuwa ndani ya Daudi, anasema I cannot stay. I will seek you, my lover. Nitakutafuta we mpenzi wangu. Nitakutafuta wherever you are. I will call you. There are times unamiss mke wako, unampigia simu. Sema mke wangu, you know, I miss you. I miss you. I miss you. Where are you? Uko wapi mke wangu? Dodolito, uko wapi mpenzi wangu? Mke wangu, come on, where are you? Ndalipa hata nauli nikufuate. Ndalipa hata nauli. Nikisafiri nikienda mbali mwezi mzima sijamwona mke wangu, nikimwona mke wangu kwa mara ya kwanza nahitaji nifunge mlango nikae kwanza na mke wangu. I need to talk with her, you know. Nahitaji niongee na mke. The same to God. There are times that God misses you. Mungu anakumiss. Mungu anakutamani. Even God has passion for you. Ana shauku na wewe. So the moment you run towards him, anakuwa amekaa pale anakusubiria, anasema my lover, I'm waiting for you. Anawe ukisema mpenzi wangu na mimi nakusubiria, Daudi anasema mpaka mwili wangu. So I need time with him because even my body need to stay with him. Daudi alikuwa anaongea very deep, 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 deep things. Because of consecration, I need to be alone with him. There are times sitaki hata pressure agonge mlango nikiwa nimekaa na mke wangu. Sitaki hata nisikie mtu mmoja anasema baba kuna mgeni yuko hapa. Sitaki kusikia hata kwamba kuna kabinti kanasema sijui unajua nahitaji maongezi na wewe. Kwa sababu this is my time, my time to fellowship with my wife. Daudi anazungumzia anasema mpaka mwili wangu, even my body, not only my heart, not only my spirit, not only my mind, but my body is shaking because I. Kuna wakati ukimwona dada akiwa amekumisi, hivi anavyokuangalia, hawezi anakuangalia kama anafunga macho anafungua hivi, anafunga macho anafungua hivi. Na ili akutafakari vizuri inabidi afumbe macho vizuri, alafu akupe kumbato ambalo you just feel it only you, not someone else. Hata mlioko huku nje hamwezi mkasikia, lakini kuna lile kumbato ambalo it's just a manifestation of deep passion ambayo Daudi anaizungumzia, anasema I need that. Mpaka mwili wangu, mpaka mwili wangu unakuonea shauku, unakuonea shauku. I don't need a woman, no, I need God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Your consecration affect your passion for God. Your consecration affect what? Your passion for God. The way you love God. Maandiko yanaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. It is impossible. Haiwezekani kama hauna consecration. Na ndio maana unakutana na watu wanakuja kanisani ni wakavu. Imagine you come to your lover in his presence. Hautachelewa kufunga macho. I need you every hour. More. Most precious God, eh? No tender voice like thine can peace afford. I need, oh, I need every hour I need. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Na Yesu nakuhitaji. Yesu nakuhitaji Vivyo vivyo kila saa, niwezeshe nakuji Yesu, Yesu nakuita vivyo vivyo kila saa, niwezeshe mo nakuji. Now you can see, once you stay before your lover, what you feel, that depth of love. Ndo hapo anapoongea wimbo ulio bora, mimi ni wake mpendwa wangu na shauku yake ni juu yangu. That depth of love, ile shauku iliyoko ndani. Unajua sometimes Mungu hataki maombi yako mengi. Unajua kuna wakati the way you talk to your lover makes him give you everything. Namna unavyoongea na mpenzi wako inaamua akupe nini. So unaenda pale, Baba, nakuja kwako, nahitaji sasa ukatende Baba. There are times that God needs certain words ambao ukimwambia you just speak to his heart. Kuna wakati ukiwa unaongea, unaongea kwenye vitu alivyo navyo, kwenye utajiri alionao. Lakini kuna wakati unaongea na moyo wake. Na Mungu anataka kuna wakati uongee kwenye moyo wake. Moyo wangu nakuonea shauku kama ayala aliye kwenye nchi kavu. I need you. Yeah. Amen. I feel it. Hallelujah. Amen. Jambo la pili, kutengwa kwako kuna athiri shauku yako kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Ya kwanza kwa ajili ya Mungu, but number two, kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kwa kadiri ambavyo unakuwa na consecration, ndivyo ambavyo shauku yako kwa ajili ya nyumba ya Mungu inaongezeka. Umewahi kujiona zamani namna ambavyo ulikuwa unapenda kuhudhuria nyumbani mwa Mungu? Kumpenda Mungu, unaweza kumpenda Mungu ukiwa kwenye nyumba yako, but that passion for the house of God, consecration empowers passion for the house of God. In those days, ukiwa umekaa huko nyumbani, muda wa ibada unakaribia, unasema sasa hivi ni saa 9 kasoro, ngoja niende nyumbani mwa Bwana. I remember in those days, tunawahi nyumbani mwa Mungu. Unawahi masaa mawili kabla ibada haijaanza. You fireize yourself in the presence of God. You pray. Kabla hatujaanza ibada ya maombi ya watu wote, let me go there. Niende nyumbani mwa Bwana nikaombe kwanza. I need time with God. So unakuta vijana watatu, wanne, watano wapo kanisani, kila mtu amekaa kwenye kona yake. Lakatakapakata, rakatakapakatia, rekotokopokotakatia, reskoprakatakabalande, etekeprakatakabai, ratokobasakayanelebakai, rekoshakata. But nowadays inafika muda wa ibada, ongeza nusu saa mpaka lisali moja mbele, ndio watu wanaingia ibada. And they are very comfortable. Even the way they are walking, there is no sense of urgency that I am late in the house of God. Ile namna ya kwanza iliyokuwepo kwamba nimechelewa nyumbani mwa Mungu haipo. Haipo. Hakuna mtu ambaye anakuwa irritated. Hakuna mtu ambaye ana sense of urgency. At this time, huu ni muda wa kuomba. Mbona nimechelewa? Huu ni muda wa neno. Mbona sipo? Haipo tena. The problem is there is no passion for the house of God. Pastor hana shauku ya nyumba ya Bwana. Wazee wa kanisa Hamna shauku ya nyumba ya Bwana. Viongozi hawana shauku ya nyumba ya Bwana. Utakuta nyumba ya Mungu kila mtu anasema hiki alitakiwa afanye fulani. Zamani washirika wanawahi kupanga viti, sio viongozi wa kanisa. Washirika anawahi, anasema niwahi kwanza nikapange viti. Anasema niwahi kuteka baraka zangu in those days. Lakini siku hizi mtu anakuja kanisani. Na ndio maana siku hizi hata watu kuolewa ni kazi. Kwa sababu siku hizo watu walikuwa wanaolewa kwa sababu wanakutana na mwanaume nyumbani mwa Bwana. Huyu amewahi na yule amewahi. Kesho amewahi na wao amewahi na huyu amewahi. Siku hata jamaa anasema hii dada hii inatakiwa ikae kwenye nyumba yangu. Kama ana shauku ya Mungu hivi na mimi na shauku ya Mungu hivi, we can go somewhere. Ila sasa hivi yani unaangalia tu mwenye kalio kubwa. Sawa, unajua nabarikiwa sana na vile alivyo. Na ndio maana mahubiri mengi ya siku hizi ya kuhusu nani umuoe yamebase kwenye mwili. Kwa nini yamebase kwenye mwili? Yamebase kwenye mwili kwa sababu even the pastors themselves wamerudi kwenye carnality. They are carnal. Ukiona dada anakusogelea sogelea, kwa nini unamwacha? Nenda naye, huyo ndo kuoa. Ukweli ni kwamba kwenye ufalme wa Mungu mambo hayako hivyo. Marry someone who is married to the house of God. I'll repeat again. Marry someone who is married to the house of God. The passion that she or he carry is the house of God. Hautakuja kusumbuka kwamba mke wangu yuko wapi, yupo kwenye vijio vya umbea. Unajua tu mke wangu nimemkosa nyumbani, atakuwa kanisani. Nimemkosa kanisani, atakuwa nyumbani. Hakuna mahali ambapo utanikosa. Utakaponikosa mimi, ukinikosa nyumbani, nipo kanisani. Ukinikosa kanisani, niko nyumbani. Umenikosa nyumbani, basi ujue basi kuna appointment ya maana somewhere. Ila siku hizi unajua hata ile sense ya kuaminiana haipo. Kwa nini haipo? Listen to me. Moja ya kazi ya shauku ya Mungu ndani yako kuhusu nyumba ya Mungu ni kulinda maisha yako, kulinda kile ulichonacho. Ukiona shauku ya Mungu na nyumba ya Mungu, utajikuta nyumba yako imelindwa. Mahali pekee ambapo nitamkuta pressures yamezurura ni nyumbani mwa Mungu. Yaani uzururaji wake wote unakoishia ni kanisani. Wangapi wananielewa? So nina uhakika na aina ya malezi ambayo pressures mtoto wangu namlea. Kwa hiyo kama atakuwa ametengenezeka nyumbani na nyumbani mwa Mungu. Hawezi akaharibika. Nyumbani kwa Mungu sio mahali pa kuharibu watu. It is the only place where people are made. Umeelewa ninachoongea? So imagine that passion that you have for the house of God. Ndio maana hata ukichelewa nyumbani mwa Mungu haujisikii chochote. Unajua pastor, utasikia uko wapi? Hello Justin, uko wapi? Ndachelewa hapo, ndakuja maana na ratiba zangu ngumu sana. Na ratiba zangu ngumu. Hiyo ibada endeleeni tu. Eliud uko wapi? Sitakuja leo. Endeleeni na maombi na mambo yangu, mambo na mambo mengi. Kila siku kanisani. But in those days, we used to sleep in the house of God. Unalala kanisa halina madirisha wala milango, and you are happy. You people, msifikirie kwamba Mungu anaanza kumtumia mtu tu from nowhere. No. Always God check your passion for the house of God kabla hajaanza kutumia. Kwa sababu akikupa shauku, hiyo shauku utaenda nayo wapi? Na alifurahia waliponiambia twende nyumbani. Zaburi ya 84 mstari wa 2. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, imeionea shauku nyumba ya Mungu. Daudi anasema natamani, natamani kukaa. Daudi anasema oh, natamani kama ningekuwa bawabu kwenye nyumba ya Bwana, ningekuwa mfunga na mfungua milango.
Zamani ulikuwa unajisikia raha ukiwa wa kwanza kufungua mlango wa kanisa na hakuna mtu amewahi. Then unaingia pale lagadabada shatalabadaba. I'm telling you the way I used to feel. Kanisa letu lilikuwa very small church, but I was very happiest person. I remember one day nilikuwa nafanya kazi kwenye shule fulani. Meneja wangu siku moja tukapita naye kwenye kanisa letu. Ni very small church. Nikamuonesha, nikamwambia, you know, mimi naabudu hapa. Nilikuwa najivunia kanisa letu hata kama lilikuwa small. Nilikuwa niko very happy. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yes. Haya, sasa ndio unasali hapa? Naambia yes. Hapa ndio ninapoabudu. Passion. Naenda pale napiga deki, nafagia, napanga viti. Very happy. Na nikipanga viti siku hiyo yani nikwambia it come automatically. Unasikia kama ndio siku hiyo una upako kuliko siku zote. Raka papa parada. Baada ya hapo unaongoza maombi. Baada ya hapo unaimbisha sifa. Mimi nilikuwa napiga vyote. Na kama nimepangwa kuhudumu neno, nashika Biblia napandia madhabahu. Na nakumbuka madhabahu yetu tulivyokuwa tunaitengeneza siku hizo, ilikuwa ni meza na stuli. Kuna namna tulikuwa tuna decorate, unachukua meza unaiweka meza, alafu unakaweka kastuli. Kwa hiyo ilikuwa ni meza na nini? Na kastuli. Nimeshajua mpaka namna ya kupamba, kubana pini, kuipamba meza na stuli. I knew. Passion for the house of God. Daudi anasema nafsi yangu inazionea shauku nyua za Bwana. Ukishajiona uko consecrated for God, I pray Mungu nibariki na watu matajiri ambao wataipenda nyumba yako. Wenzetu wanaoenda kupiga deki kanisani wanang'ang'ania. Ukikutana na kanisa kama la Winners Chapel, yani watu unakutana na billionaire amepaki gari yake hapo, achana na V8, magari yenye, alafu anaingia ndani anapiga deki choni kaya karobasata. Hey, hey. Hey. Watu wanang'ang'ania kufanya kazi ya Bwana. Nyie mnanielewa ninachoongea? Check your passion for God. Check your passion for the house of God. Mara zote ukimpenda Mungu, tutaiona passion yako ya kumpenda Mungu unapokuwa kwenye nyumba za Mungu. Huwezi ukampenda Mungu na usipende nyumba yake. Huwezi ukasema unanipenda na usije nyumbani kwangu. Ukisema baba nakupenda, always you come in my house. To my house, you come there. Baba nimekuja kukutembelea. Why? I love you. I love you. I love you. That's why I'm here. I love you. Ukimpenda Mungu utapatikana kwenye nyumba ya Mungu. Daudi anasema shauku yangu, anasema nalifurahi waliponiambia twende. Anasema ni bora ningekuwa bawabu, ningekuwa tu nakaa mlangoni mwa nyumba ya Mungu. He is the king. Imagine ni mfalme. Nyie mnanielewa ninachoongea? Imagine wewe ufanye biashara yoyote, auzi mtumba, wala hauna bustani wala shamba, hauna mfugo panya wala paka, hauna chochote unachokifuga. Then even the passion of God, passion for the house of God you don't have. I'm telling you. Watu ambao tulikuwa tunaonekana hatuna kitu, nikiwemo mimi, mahali pekee ambapo ungenikuta ni kanisani. Sema Mbembela hana hela, hawezi kunioa. But nilikuwa nimeolewa na kanisa kabla sijaoa mke nyumbani kwangu. I will repeat again. I was married to the house of God before I married this girl. Make sure the wife that you are going to marry is married with the house of God, not to a pastor. Is married with the house of God. Moyo wake umeolewa na nyumba ya Mungu. Me and my house of God. Me and God. Me and God. Me and the house of God. Yaani wakikuangalia, wakikuta cha kwanza kilichomo ndani yako ni house of God. Always nataka niwe wa kwanza nyumbani mwa Bwana. Always. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Imagine mfalme anaongea na ufalme wake wote alionao. Ni bora ningekuwa bawabu kwenye nyumba ya Mungu. Ni bora kukaa miaka 1000 siku moja kwenye nyumba ya Bwana kuliko miaka 1000 pamoja na wapumbavu. Imagine that passion. And this man is the king. Yaani anaona kukaa kwenye nyumba ya Bwana siku moja ni bora kuliko kukaa kwenye banquet zozote, kuliko kwenye harusi zozote, kuliko kwenye sherehe zozote. Lakini wewe, where is your passion? Check your passion. Check your passion. Check your passion for God. Check your passion for the house of God. Sometimes sasa hivi inabidi makanisa yawekewe ratiba ya kupiga deki. Njoo Jumamosi tutafanya usafi kanisani. But in those days watu wanang'ang'aniana nani awe mwingine anakuja saa 9 usiku. Anaandaa ibada ya kesho, anaandaa mazingira. Kwetua majani, kwetua nini. I'm telling you, hawa watu hawaishiagi kuwa maskini. Sijawahi kuona mtu yoyote ambaye alikuwa analala kanisani day and night, day and night, and he is poor. Nampendaga mhubiri mmoja, mtumishi wa Mungu wa TAG, anaitwa Musa Sheka. Anasemaga, mimi nilikuwa nalala kanisani. Nilikuwa navaa mpaka suruali za kike. Yaani kwa hali ya maisha niliyokuwa nayo, navaa suruali za kike. But he used to sleep in the house of God. Anasema nimesoma darasa la 7B na cheti sina. Na anavyosimulia. But anamalizia mwishoni. Anasema but angalia maisha yangu nilionayo sasa. Mungu amenibariki. Why? He was married to the house of God. Nyi binadamu mnanielewa ninachoongea? Hakuna ambaye akamkimbilia Bwana kwenye nyumba ya Bwana akaaibika. Daudi alikuwa ananuka mbuzi, ananukia vikondoo kondoo, but he was married with the house of God. He ended up to be a king. Aliishia kuwa mfalme. Nyie mnanisikia? Hakuna yoyote aliyekuwa anaipenda nyumba ya Mungu, anapenda kanisa la Mungu, ambaye alibaki kuwa wa kawaida. Watu wote ambao walipambana na nyumba ya Mungu, just the house of God, waliishia kufa. Naomba Mungu anisaidie moyo wangu umpendeze na uipende nyumba yake. Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Okay, tuanze mstari wa 14. Akaona pale hekaluni walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa. Okay. Huyu ni Yesu wakati ameenda hekaluni. Tuanzie 14 mpaka 17. Okay. Akaona pale hekaluni walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Manake wale watu wa Bureau de Change walikuwepo hapa, walikuwa wanabadilishana hela. Sawa. Mstari wa 15. Akafanya kikokoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Mstari wa 17. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Umenielewa mpaka hapo? Yesu alitafunwa na shauku ya nyumba ya baba yake. Ndani yako una shauku gani? Jesus the greatest alitafunwa na shauku ya nyumba ya nani? Wewe umetafunwa na shauku ya nyumba ya nani? Geto lenyewe chumba kimoja, joto limekaa mle ndani. Hapo hapo kuna jiko humo kwenye geto, hapo hapo kuna kitanda, hapo hapo kuna meza, hapo hapo kuna stuli, ni chumba, sebule na kila kitu, na hauoneshi huku nyumba ya Bwana. I want to tell you, kati ya watu ambao tunatakiwa kuonesha huku nyumba ya Bwana ni sisi. We don't have any other place where we can enjoy the sun like this kama nyumbani mwa Bwana. Free of charge. Huhitaji kuwasha taa. You are getting it for free.
Wangapi wananielewa ninachoongea? Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. The only place that I love the most in the house of God. Niwaambie ukweli, mimi sio kwamba napenda mahoteli. Mimi sio kwamba napenda migahawa mikubwa. Mke wangu huyu hapa ni shahidi. Hutakuta hela yangu inaishia kwenye mahoteli, eti naenda pale, naenda kula na kunywa, naenda kula. No, no, no. Pesa yangu inaishia kwenye mambo ya nyumba ya Bwana. Kitu gani hakipo nyumbani mwa Bwana? Mahali pekee ambapo I'm not getting tired to go ni kwenye nyumba ya Bwana. Wangapi wananielewa? Kuna mtu anasema unajua huna hela ndo maana. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Na siendi huko. Na mke wangu nampenda. Oh, make sure unamtoa mke wako out. Nitamtoa mke wangu out ikiwa na yeye mpaka moyo wake upo in the house of God. Umetafunwa kwenye nyumba ya Bwana. Na kitu pekee ambacho tunacho hapa ni kumpenda Bwana. Wangapi wananielewa? The only business that we have is loving God, loving his house. Uchukue sadaka ya mshirika. Hiyo hiyo sadaka. Uende ukale kuku mmoja wa 50,000. Si bora ninunue kuku 10,000. Nile pesa nyingine nifanye kazi ya Bwana. Hata ukiniangalia sana najua ni kama naongea. Mimi niwaambie ukweli, this is how I am. Hata kama watu wakisema unajua ni I value the most even a cent. Shilingi 100 unayoitoa ya sadaka, I value it the most. Ni mali ya Bwana. The last thing ni passion for the people of God. Shauku kwa ajili ya watu wa Mungu. Amen. Moja ya kitu ambacho kinatokea unapokuwa consecrated for God is the passion for people. You will love people. Hakuna mtu yoyote ambaye amempenda Mungu ambaye hapendi watu. You will love people. Jesus had the passion for people. Maandiko yanasema mara zote Yesu alikuwa akiona watu wana njaa, maandiko yanasema akawaonea huruma. Akawaonea nini? Passion for what? For people. Make sure you develop the passion for people. Na ndio maana ukiona mtu anasema mimi sipendi kukaa na watu, napenda kuwa mwenyewe mwenyewe kwanza. Yani I love privacy. Privacy. You know, ukiwa unakaa na watu saa nyingine watu wanajua mambo yako. Mambo yapi ambayo wewe unayo ya asili yapi? Mambo ya asili kwamba mimi nampenda mke wangu. Hayo mambo sio ya siri. Mambo ya siri kwamba mimi nakula vizuri mimi na mke wangu na watoto wangu nyumbani. Hayo mambo sio asili. Njoo nyumbani kwangu. Njoo ule vizuri. Njoo nyumbani kwangu, njoo ucheke. Njoo ufurahi. I love people. Umeelewa ninachoongea? You need the passion ya kupenda watu. Watu wengi wanasema mimi nampenda Mungu, ila watu usiwape wakuzoee. Usiwafanye wakujue sana. Wakikujua sana wanajua nini? Hicho ndio kinachomata. Amen. Amen. Shike. Wakujue sana kwa lipi? Amen. Peleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ilikuwa inaiva. Sasa nimeona niipue. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Make sure you love people. Mtu yote anaye stay in the presence of God, one of the things that comes in him ni love for people. Automatically ataanza kuwapenda watu. You will love people. Hautafurahia wenzako wanapoanguka. Hautafurahia wenzako wanapofeli. Hautafurahia wenzako wakiwa wanavaa vibaya. That's why mtu ambaye anapenda watu hata akiona wengine wanavaa vibaya, atachukua nguo na hahitaji kuadvertise. Unaona ile nguo ile ni mimi nimempa. Ile shati. Yaani bila mimi wewe usingependeza. Kuna watu wakitoa vitu siku hizi mpaka wanakunyanyasa. Akileta sukari na chumvi mpaka akutangaze. Chumvi ile usione wanapendeza, wanakula chumvi niliyowapelekea. Yaani ni mimi ninayepeleka sukari pale kila mwezi. Ramba sukari yako wewe na watoto wako. Tuone kama vitambi vitaota.
Hakuna mtu ambaye alinenepa kwa kuramba sukari, si ndio? Si ndio? Penda watu, wape vitu, alafu uwe na mdomo uliofungwa. Acha kelele. Wapendwa wengi siku hizi hata wanapotaka kutoa, akitaka kupe hela, anataka na picha ziwepo. Yaani kwa nini? Wakati nakukabidhi, njoo tupige picha. Yaani unanipa hela na tupige picha. Unanipa msaada, unatoa sadaka. Swali, unanipa msaada, unatoa sadaka. Kuna wale washirika ambao anakuja kanisani, akitoa hela anataka umrecognize mbele za watu. Na usipomsema anahama kanisa. Anaenda kanisa, yule jamaa hana shukrani. Mimi pale nilitoa milioni 1. Milioni 1. Milioni 1 wenzako anatoa milioni 10. Mamilioni ya pesa. Na wanakuja wanatetemeka mbele za Bwana. Sio mbele ya pastor, mbele za Bwana. Na ndio maana hii narudia tena kila siku. Yaani hiki sio kiburi. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Ukitoa sadaka, toa kimya kimya. Yaani usifikiri hapa kutakuwa na matangazo, tangazo. Mama fulani ametoa milioni 7. Mama fulani milioni 10. Ulinipa mimi, kama ulinipa mimi nitakutangaza. But make sure once you come to me, you tell me, hii sadaka naitoa nakupa wewe. Natoa fungu la 10, ili fungu la 10 nakupa wewe. Ukinipa hilo fungu la 10 ukanipa mimi, wala aliingia kwenye majukumu ya kanisa. Naingia kwanza nanunua supu. Kuku angalau mpaka watatu wanne, watoto wangu wa enjoy pale. Enjoy. Amen. Amen. Develop passion for people. Love people genuinely. Ukiwa na mamilioni mfukoni, ukikutana na mtu anaonekana kabisa ana njaa, sio vibaya unasema katika jina la Yesu, ninazo fedha na dhahabu, ninakupa katika jina la Yesu. Yale maombi ya Petro pale, wewe unakuwa huna. Ninazo fedha na dhahabu ninazo. Chukua sukari hapa. Let people feel your presence. Watu wajisikie unafuu wa maisha wakikaa karibu na wewe. Ni very bad mtu anakuja karibu yako, yani anachojisikia, hey, unajua yule pastor nikitokea hivi atanifokea, yaani we pastor, kitu ambacho watu wana notice, eti naye pastor anajivunia, unajua kwa nini watu wananiogopa? Kwa sababu nachukia dhambi. Ukichukia dhambi ndio watu wanatakiwa wakupende, kwa sababu wanajua wanapata msaada kwako. Kwa sababu the only way they can get help is to be near with you. Wananichukia kwa sababu mimi sipendagi mambo yao. Wana mambo yao ambayo mimi watu patani. No. Develop passion for people. Maandiko yanasema Yesu alipowaona makutano aliwaonea huruma. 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 Alafu maandiko yanasema kwa sababu ya huruma akaanza kufundisha. Alipomaliza kufundisha akawapa na msosi. Amen.